Shamra hizi zinaonyesha wazi kwamba chama cha wananchi CUF bado kina nguvu, hasa katika maeneo mbalimbali Tanzania bara na hata visiwani. Na tumesikia sasa katika lawama zao katibu Ali Makuyo pamoja na Mohamed Mkandu wakilalamikia kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikitumika kuleta migogoro ndani ya CUF, hali ambayo inapelekea baadhi ya watu kuamini ndani ya CUF kuna mgogoro mkubwa, lakini kitu ambacho si kweli.
Ni kwamba mgogoro unatengenezwa na viongozi wa Chadema. Unatengenezwa viongozi wa Chadema kwa kushirikiana na baadhi ya wanachama wetu ambao sio waaminifu, kuonyesha kwamba kwenye chama kuna tatizo. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu, kwenye matawi yetu, kwenye wilaya yetu, kwenye kata zetu, sisi hatuna tatizo. Isipokuwa Boniface Jacob anataka kutumia umeya wake kuhakikisha anatuletea mgogoro katika chama.
Hakuna umoja wa matawi kwa kutoa tamko eti hatumfahamu, hawamtaki Profesa Lipumba. Profesa Lipumba ni mwenyekiti wetu kwa mujibu wa katiba ya CUF, wala hakuna mashaka. Katibu mkuu wetu ni Maalim Seif Sharif Hamad kutokana na katiba yetu ya chama. Lakini kuna watu wanachochea kwamba ili CUF iweze kusambaratika, na watu hao ni Chadema kwa kisingizio cha UKAWA. Kwanza napenda kuambia wanachama, UKAWA ulikuwepo wakati wa uchaguzi tu. Uchaguzi umeisha, hivi sasa kila chama kinataka kijenge chama chake.
Lakini pia Star TV ikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanachama ambao wamehudhuria hafla hii fupi ambayo ilikuwa ikifanyika hapa katika shule ya Mwananyamala Kisiwani. Wamezungumzia na wao kuhusiana na mgogoro upo ndani ya CUF ama haupo mgogoro.
Wachache tu waliokuwepo ndani ya Chadema atakuleta migogoro yao isiyokuwa na maana yote. Lakini sisi tunaona hamna mgogoro wa kivile.
Sema kweli hakuna, sema wao baadhi ya Chadema ndio wasababisha uwe mgogoro. Chadema ndio wasababisha uwe mgogoro ndani ya chama.
Ndani ya CUF hakuna mgogoro, ila ambayo anayokataa katiba ndio anataka kuleta mgogoro. Bas, finishing.
Kutoka hapa Mwananyamala Kisiwani, Kinondoni jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.